Are you guys? Welcome back. This is Anova Films. Now let's predict and review what is in this episode. Now kuna kitu ambacho unatakiwa kufahamu kwamba Loveness, she's crazy. Kichaa, she's madly in love with Mr. Kevin. Yani anampenda Mr. Kevin kuliko maelezo after breaking up with Mr. Msanii. Sasa now kuna kitu ambacho unatakiwa kukifahamu, tukiachana na kwamba Loveness now anampenda Mr. Kevin, lakini unatakiwa kujua kwamba Mr. Kevin ni mtoto wa Humwani, ni mtoto wa nani kama baba yake mzazi mwenyewe amesema kwamba "Kevin, you are not my son. Kevin, wewe sio mwanangu." Lakini Kevin hakuyatilia manani kwa sababu aliona baba yake ni mlevu kama kawaida yake, akili imechanganyikiwa. Sasa nataka nikupe majibu ya maswali ambayo unajiuliza. Wote tunafahamu kwamba baba yake na Raymond pamoja na Loveness anahangaika kuitafuta damu yake, anahangaika kumtafuta mtoto wake aliyepotea na hajui atampata sehemu gani. So what do you think about Mr. Kevin? Vipi kama Kevin anaweza akawa ni mtoto wa baba yake na Kevin pamoja na Loveness? Sasa kama ni hivyo itakuwa ni mbaya. Kwa sababu gani? Maybe Loveness will be in love with his brother, lakini hiyo haiwezi kutokea. So kitu ambacho nimekipata ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba maybe Loveness pamoja na Mr. Raymond sio watoto wa damu wa huyu mzee. Maybe they are adopted son and daughter. Huenda wamerithiwa tu na mzee, lakini sio kwamba aliwazaa kiumaukweli. No, nafikiri kwamba mtoto wa kumzaa ni mmoja tu ambaye ni Mr. Kevin. So let's see what is going to happen to this girl. Ni kipi ambacho atakifanya siku atakayogundua kwamba mwanaume ambaye anampenda ni mtoto wa baba yake mzazi. Lakini hiki kitu kinatakiwa utumie akili kubwa kuweza kukielewa kuhusiana na jinsi ambavyo Mr. Raymond hataki kuona kabisa kwamba baba yake anampata na kumtafuta huyo mtoto ambaye sisi tayari tumeshatambua kwamba ni Mr. Kevin. Sasa kitu ambacho kitakwenda kutokea episode zinazofuata nafikiri kwamba kitakwenda kukuumiza, lakini amini usiamini kwamba ndo uhalisia wenyewe. Mtu wa kwanza atakayegundua kwamba Kevin ni mtoto wa mzee ni Mr. Raymond mwenyewe, na hapo ndipo msala utakapoangukia kwa Mr. Kevin, kwa sababu visa na vitimbwi vitahamia kwake. Mr. Raymond atahakikisha kwamba Mr. Kevin hawe hai, yani kifupi ni kwamba ana die from the spot pale tu atakapoonana naye, kwa sababu huyu akiendelea kuwa hai, siku akikutana na baba yake, mali na urithi wote wa baba yake utakwenda kwa Mr. Kevin. Can you imagine maisha anayoishi Mr. Kevin now, halafu baadaye eti anakuja kugundua kwamba baba yake ni mshua? What will happen? Tutajua ni kipi ambacho kitatokea hapo. Nafikiri kwamba Maya hapo ndipo utabiri wake utakapotimia kwamba rafiki yake Maraika hakufanya maamuzi mazuri kumchezea, kumwacha Mr. Kevin, kwa sababu huyu mtu ana bright future, yani siku moja atakuja kuwa mtu mkubwa. Kama kitu ambacho kinamfanya Maya no Maraika ampende Mr. Raymond ni mali, basi hata mwamba Mr. Kevin ni tajiri mmoja mkubwa sana anayeishi kimaskini bila kujua kwamba yeye ni tajiri, yeye ni toto la bosi. Sasa siku itokea Maraika akagundua kwamba mwamba ni mtoto wa fogo mmoja mwenye pesa nyingi hatari mno, nafikiri kwamba itakuwa ni siku ambayo Maraika atajuta kufanya upuuzi kumwacha Mr. Kevin. Lakini now I can't wait, I'm so excited to see that day. Nafikiri kwamba wengi mna wish this to happen so soon, but be prepared because the next episode will be most amazing episode ever happened before. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba Mr. Kevin atajua lini kwamba baba yake mzazi sio huyu, kwa sababu anaamini kwamba alichokisema baba yake mzazi ni akili za gongo, wala hakumaanisha kwamba Kevin sio mwanaye. Lakini amini usiamini kwamba alikuwa serious, but Kevin always take this easy. Lakini anatakiwa kujua kwamba baba yake hakuwa anatania, japokuwa ni mlevi, alikuwa akiongea, lakini hakuwa na pombe yoyote kichwani mwake kiasi cha kumfanya Mr. Kevin asiamini kwamba alichokisema baba yake ya kwamba. Anyway, like, comment, share and subscribe. Alichokisema baba yake na kwamba yeye siyo mtoto wake wa kumzaa. Lakini now let's see what Cherry said to Loveness, that she is madly in love with Mr. Kevin but she can't accept it. Na unafikiri kwamba Cherry alikuwa sahihi kumwambia kwamba anampenda Mr. Kevin, lakini hawezi kujua kwamba anampenda kwa sababu it is so soon, yani ni mapema sana kutambua hilo, lakini kadri siku zitakavyoendelea atakuja kutambua. Lakini kitu ambacho nimekipenda sana, the most amazing Thing from this scene ni kwamba huu rafiki nimeupenda na nafikiri kwamba una kitu cha kujifunza siku zote kwamba kama ni marafiki msiishie tu kuchati kwenye simu au kukutana baa, lazima mtembeleane nyumbani, muongee about something just like we saw what they talked about Mr. Kevin. Huu ndo urafiki wa kweli. Siku zote unapoona kwamba rafiki yako yuko mad in love with someone na hajui kwamba anapenda, basi mweleze. Ni kitu alichokifanya Cheli, anajua kabisa kwamba Loveness kumuulizia Mr. Kevin sio kawaida, maybe ameanza kumpenda, so alichofanya ni kumwambia kwamba huenda unampenda Mr. Kevin. Hii ni hatua nzuri, lakini pia ni good step, na tukumbuke maneno aliyowahi kupredict Mr. Chichi kumwambia Mr. Kevin ya kwamba yupo mwanamke mrembo anakusubiri, acha kuhangaika na malaika. Nafikiri kwamba Chichi alikuwa sahihi sana, so ni vema kama nitampa kidogo makofi ya bashasha kushangilia kwa hiki alichokifanya, lakini itakuwa ni bora kama utacomment kutuambia ni kwa kiasi gani umeweza kufurahishwa na kile alichokisema Mr. Chichi kumwambia Mr. Kevin katika hali ya kumweka sawa kutokana na kwamba alikuwa stressed out, kumwambia kwamba achana na kumwaza malaika, sio mwanamke aliyeumbwa kwa ajili yako. Na wazungu wanasema kwamba if you love something, let it go, if it comes back it is yours, if it doesn't it never was. Ndo kitu ambacho ni cha msingi zaidi. Kama unampenda mtu mwache aende, kama akirudi basi ni wa kwako, kama hajarudi basi ujue kwamba hakuwahi kuwa wa kwako hata siku moja. So nafikiri kwamba Loveness atakwenda kuleta furaha iliyopotea kwenye moyo wa Mr. Kevin, lakini pia Kevin atakwenda kufanya hata mambo yake kwa uhuru zaidi, kwa sababu tayari ameshaanza kukata tamaa kutokana na kipato kidogo anachokipata kwenye kazi. Kama unakumbuka, alimwambia Mr. Chichi kwamba this time ana jobu, ana kazi, lakini bado maisha ni magumu. Je, ingekuwaje kama asingekuwa na kazi? Maisha yangekuwa mabaya zaidi kuliko ya sasa hivi, lakini nafikiri kwamba atakwenda kupata maisha mazuri kutokana na kwamba hata mwanamke ambaye anakwenda kumuinda kwa sasa kipato ni kikubwa, lakini pia Loveness anaweza akawa ni njia ya kumkutanisha Kevin pamoja na baba yake mzazi. Now tell us ni kipi ambacho umekienjoy kupitia uchambuzi huu, niambie nijue, lakini pia ni kipi ambacho umejifunza kupitia uchambuzi huu, ama ni kipi ambacho ulijifunza kupitia episode hii hapa. Yapo mengi ambayo unaweza ukajifunza. You know that usiangalie tu just for enjoying, no, angalia pia for learning. Jifunze baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye episode hii hapa. Kipo kitu cha msingi ambacho nimejifunza. Kwanza kabisa ni true relationship, mahusiano ya kweli, lakini pia kitu cha msingi zaidi ni true friendship, urafiki wa kweli. Nikizungumzia Loveness pamoja na Cheli, hawana unafiki kwenye urafiki wao hata kidogo. Kila mtu anafurahia maisha ya mwenzake. Loveness ni mtu ambaye anaishi ghetto kali, lakini anapenda maisha ya uswahilini, anafurahia chakula ambacho anakipika mama yake na Cheli, lakini pia heshima kubwa anamuita mama yake na Cheli mama yake pia. Hiki ni kitu cha kipekee ambacho nimekipenda kwenye tamthilia, lakini yapo mengi ambayo utajifunza kwenye tamthilia.